Crazy Rocket now available on PMBet.
Tatu ambazo zimebadili uraia kutoka kwenye uraia wa nchi ambao walikuwa na kuwa Watanzania, ambao wachezaji hao wanatumikia klabu ya Singida. Lakini afisa habari pia wa klabu ya Singida na yeye amethibitisha hilo kwa kusema ya kwamba huyu ni HUSSEIN Masanza. Amesema wapo baadhi ya wachezaji wetu kwa sababu zao binafsi wameomba kubadilisha uraia na kuwa raia wa Tanzania. Wachezaji hao walitushirikisha kama klabu na tukawapa mwongozo pamoja na taratibu za kubadilisha uraia na wao wakazifuata wao wenyewe. Okay?
Na wao wakazifuata wao wenyewe.
Wao wenyewe. Yaani klabu pale kama sisi ndio mlezi wako.
Iliwapa mwongozo.
Sisi ndio mlezi wako. Sisi ndio tumekualika hapa, unaishi chini yetu sisi. Kwa maana hiyo sisi tunakupa mwongozo. Ukitaka kubadilisha uraia unatakiwa upite 1, 2, 3 na mwisho wa siku akafanikiwa kwenye hilo. Wanaweza wakatusaidia nini kama taifa wachezaji hawa watatu ambao wamebadilisha uraia?
By the way, ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kiufundi. Tushawaona kwenye nusu msimu wengi wao, achana na yule kipa ambaye ndio juzi kaingia, Athabada, KK yule.
Na ni kipa wa Yanga pia wewe.
Hiyo ni mada nyingine ambayo pia ni tata.
Kipa wa Yanga?
Wachezaji wengi pale ni wa Yanga.
Oh.
Kwa makubaliano maalum.
Wow. Pale wapo try we.
Hiyo sasa itakuwa ni mada nyingine ambayo itahitaji uthibitisho.
Ushe kuishi nyumba za Uswahilini kwamba watu wakiwa wanafua ngozi kikauka wanaegesha maboya. Yaani pale zinaweza ikakaa hata siku tatu. Ili siku ya tatu tena akiwa anafua anaanua zile anaanika zingine.
Ili mradi tu usifue.
Usifue.
Hiyo mimi sijai kuona hiyo.
Hiyo ni tip moja wapo mwandamizi ametupa hapa. Ili usifue ukajaza kamba ili mimi nisipate muda wa kufua. Mimi nitaanika kamba wiki nzima ili nikitoa naeka. Sijui umeelewa?
Si roho mbaya hiyo sasa.
Sasa hiyo ni mada nyingine ambayo itahitaji vithibitisho. Uzuri Juma atatusaidia vizuri. Lakini pointi ya msingi ni nini? Ni wachezaji wazuri ambao kama statement ya Masanza imesema wamefuata vigezo, wanafaa kabisa kucheza timu ya taifa. Mfano kwa kulingana na uwezo wao kiufundi tushawaona. Athabada ni moja kati ya namba 10 bora kwenye ngwe kwenye miezi 6 iliyopita. Yule KK ndo mtu aliyemfanya Najim anakimbia Singida.
Yeah.
Si ndio? Ndo, yes, of course. Lakini ukirudi mwingine sijui Manuel, umeona wachezaji wote hao wametoka kwenye nchi ambazo development zao, unajua kwenye wachezaji ili wawe wazuri kwenye timu za taifa wawe na development level nzuri.
Manuel.
Hauwezi kuwa na shaka na development level ya timu za nchi za magharibi kwa sababu wana mikakati mizuri sana ya soka lao la vijana. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamekulia kwenye makuzi mazuri ya soka na wanaweza kusaidia taifa. Sasa ukirudi kwenye statement ya Masanza, wamekizi vigezo. Vigezo vinajulikana vya kuwa raia wa Tanzania. Kama umevikizi unakuwa raia wa Tanzania.
Raia wa Tanzania.
Nilipata bahati ya kumuuliza mtu mmoja wa uhamiaji. Nikamuuliza, bwana, ili uwe raia wa Tanzania vigezo vinavyohitajika ni vipi? Akanipa. Akaniambia kwanza uwe umeshakaa Tanzania kwa at least muda fulani, miaka 5 plus, lakini pia uwe na tabia nzuri, usiwe na kesi ya jinai huko unakotoka na huko unapokuja, lakini pia uwe unajua lugha ya nchi husika. Kwa Tanzania ni Kiingereza na Kiswahili, lakini uwe tayari inajulikana kwenye nchi unakuja kuisaidia kitu gani, contribution yako itakuwa ni ipi. Hawa wanakuja kusaidia timu ya taifa, si ndio?
Okay.
Wanakuja kusaidia ligi yetu ipande. Kwa hiyo hizo sababu zote naona wanaweza wakawa wamejizikizi mpaka mamlaka zimewapitisha. Kwa hiyo mimi ni nani ni hoji, si ndio? Lakini
Wewe ni Mtanzania.
mimi ni Mtanzania, ili ni hoji. Mamlaka zimeshawapitisha. Kwa hiyo kama Masanza ameprove, ina maana mamlaka kweli zimeshawapitisha na zimeshawapitisha na wameshakizi vigezo. Kwa hiyo mimi kwa mujibu wa namna nilivyouliza naona wanastahili. Uzuri Tanzania kuna uraia wa aina tatu. Kuna uraia wa kuzaliwa, kuna ule uraia wa mtu ukiutaji ukakizi vigezo unapewa, lakini kuna uraia wa tatu ambao ule ni mzazi mmoja labda ni Mtanzania, wewe unakaa nje, lakini mzazi wako mmoja ni Mtanzania, unaweza ukapewa uraia. Hivyo vitu vyote vinawezekana, lakini kama wamekizi vigezo, wale ni wachezaji wazuri sana na wanaweza kuisaidia taifa kwa huko mbele.
Okay, unaweza ukaisaidiaje? Kwenye michuano ya hivi karibuni unaweza kuona wakiingia moja kwa moja kwenye kikosi?
Itategemeana pia na kocha Hemed Morocco, si ndio? Anahitaji nini kwa hawa wachezaji, lakini binafsi naona ni miongoni mwa wachezaji bora. Hapa tulikuwa tuna topic ya Aishi Manula, Ali Salim, Kutumika pia kwenye upande wa vilabu vyao, si ndio? Kuna golikipa ambaye yupo Singida kwa sasa ambaye naamini pia anaweza akapata nafasi kubwa ya kuwa anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Ni faida nzuri kuelekea pia kwenye michuano ya AFCON pamoja na CHAN. Lakini jambo kubwa ni kwamba hii sio tu kwa mara ya kwanza inatokea nchini Tanzania, kwa sababu nakumbuka Ujerumani baada ya kushindwa kufanya vizuri 2010 kwenye michuano ya kombe la dunia walirejea pia chini. Waliona kuna aina ya wachezaji ambao wao hawana, lakini wana uwezo wa kwenda kuwafuata wachezaji wakaenda wakawaconvince na wakahamia na wakawa raia wa Ujerumani. Miongoni mwa wachezaji ni Mesut Ozil ambaye alikuwa ni Mturuki lakini alitumikia taifa la Ujerumani. Kwa hiyo yes, amerudi sasa hivi kwenye nchi yake.
Na sasa hivi amesharudi kwenye uraia wa Uturuki.
Kwa hiyo inawezekana tukafanya hivyo na tukawa pia na timu bora ya taifa, kwa sababu hawa wanapokuja kwenye upande wa timu ya taifa naamini kuna vitu ambavyo wanaweza wakaja navyo vikawa bora, na mwisho wa siku pia tusistruggle zaidi. Kwa mfano Arthur eneo ambalo anaocheza, Emmanuel kwenye position ambayo anaocheza, naamini kwenye eneo la ushambuliaji kama mwalimu atahitaji wote kwa wakati mmoja, tunaweza tukawa tumeongeza kitu kwenye upande wa timu yetu ya taifa.
Ya taifa.
Natamani wasiwe hawa tu, wawe wengi ambao pengine wanaweza wakawa bora, kwa sababu mwisho wa siku
Tumbadilishe Aziz.
tusiwape tu wachezaji uraia. Azizi ana mapenzi sana na Burkina Faso. Ni ngumu. Kuna mchezaji kama Bernard Morrison, sijui Yanga walifeli wapi. Kuna msemo wa Haji Manara anakuambia nilichelewa wapi mimi. Ndo nadhani kinachomkuta pia Bernard Morrison, ashawahi ku attempt mara kadhaa kuweza kubadilisha uraia ili
Yule naye hana nini? Ana rekodi mbaya huko za nchi alizotoka.
ya hiyo
Lakini sio za jinai.
Sio za jinai.
Yaani kinachozuia usio raia wa Tanzania ni jinai. Jinai ni kama kuua, au umefanya utakatishaji fedha huko unakotoka, umefanya yani zile kesi ambazo ni tata tata na za kifungo cha muda mrefu.
tata tata zile.
Lakini wewe umekimbia huku, umekuja huku.
Lakini huwezi jua kama Ken Gold nao anaweza wakakaa vizuri na Bernard Morrison, pengine inawezekana ikawa ni hazina nyingine kwa upande wa taifa. Tunahitaji wachezaji wengi sana ambao watakao kuja kututoa hapa na kutupeleka sehemu nyingine. Kuna story tutakuja nayo kwenye mabusu pia kuhusiana na ubora wa ligi yetu baada ya kupanda nafasi mbili za juu. Kwa hiyo haiji bahati mbaya, inakuja pia na quality player ambao tupo nao kwenye upande wa ligi.
Okay. Kibudi tunamuona leo hii baada ya kumbadilisha.
Yes, Kibu tunamuona namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa kwenye upande wa timu yetu ya taifa, na kikubwa tusidauti, tuwapokee wanapohitaji kuweza kufanyaje.
Kudauti ni kazi ya uhamiaji, si ndio?
Yes, ni kazi ya uhamiaji.
Eti kudoubt ni kazi ya wamia.
Kwa jumla ni wachezaji wanne, si ndio?
Wachezaji jumla mpaka sasa ni wanne.
Wanne.
Ina maana kama ni kudauti,
Golikipa alikuja kuprove baadaye jioni kwamba na mimi bwana ni Mtanzania mwenzenu.
Okay.
Hapo tu ni issue ya kukaa na kuanza kwa sample makabila.
That's good lakini. Kwamba tuwatafutie makabila.
Yes.
Hapo atakuwa unazidisha tena.
wote watakuwa Wanyaturu.
Hivi Singida hamjagundua kuna kitu kule?
Wote watakuwa Wanyaturu.
Wewe ataangalia nani huyu? Gomez, nani Gomez?
Nani?
Yule mchezaji yule Mbrazil.
Yes, alivyokuja si alimuadapt pia mtoto. Dogo anakula shavu sasa hivi ukaibuni huko.
Sasa sawa, sasa yani unataka yani sawa.
Wote Wanyaturu wote.
Sasa
Na ni Mnyaturu ule dogo. Sasa ni issue tu ya kwanza kuwatafutia.
nyinyi bwana. Kibu kabila gani?
Kibu Simua.
Muha. Yaani unajua issue ya Kibu watu wengi sana wanachanganya. Jana nilikuwa nabishana hapa na baadhi ya watu.
Muha.
Kibu kwenye mahojiano yake na Simba aliyofanya mahojiano ya kwanza, alisema yes, na Ahmed Ally alisema amekaa Tanzania kuanzia akiwa anasoma shule ya msingi.
Na Ahmed Ally.
Kwa nini asiwe Muha? Amekaa kwenye kambi ya wakimbizi kuanzia akiwa
Hivi mimi nimezaliwa huku Dar, naweza nikawa Mmakonde? Mzaramo Mmakonde?
Mzaramo.
Mzaramo, naweza kuwa Mzaramo eh?
Mzaramo. Possible wewe sio Msukuma.
Okay, sawa. Basi mimi identify as Mzaramo kuanzia leo.
Kwa hiyo tukikutupa kwenye kundi la Wasukuma nafikiri utafanana nao.
Lakini inaonyesha kama una doubt, si ndio? Ni kama una doubt fulani hivi na Kibu. Kwa sababu yani ni kama hujaridhika na majibu.
Kivipi yani? Yani kuwa Muha, yani it makes sense. Yani mimi kama uniambia eti mimi Mzaramo leo, yani sawa, kama tunaamua iwe hivyo, sawa.
Kwa nini?
Lakini haiko hivyo.
Ulitamani Kibu ya kabila gani?
I don't know, lakini uraia wake huko alipozaliwa huo ndo ukabila wake huko alipo.
Unajua hivyo vitu vimeonekana kwa Tanzania ni vigumu kwa sababu ya Tanzania iliweka mikakati mizuri sana ya usalama. Mtu hawezi tu kuja leo pap akawa tu raia wa Tanzania. Ishatokea Uingereza, Andriy Shevchenko.
Yeah.
Story yake si unajua? Huyo mchezaji ametoka Urusi kusajiliwa Arsenal, sio kwenda kuwa raia, lakini kumbe alikuwa na intention nyingine. Ni mtu wa usalama wa taifa, kasajiliwa Arsenal.
Kacheza Arsenal, watu hawajui kama kumbe anafanya kazi za serikali. Amecheza Arsenal, anafunga magoli, watu wanamshangilia, lakini kumbe kila siku jioni anaandika zake ripoti anatuma. Akawa ni mchunguzi, ni jasusi wa Urusi, na Urusi mnajua kwenye masuala ya ujasusi.